Hasa wa mahindi katika kaunti ya Busia wanakadiria hasara baada ya mimea yao kuanza kunyaukia shambani huku kiangazi kikikaribia. Hali hiyo inatarajiwa kuathiri pakubwa ghala la nafaka ya kitaifa kama anavyotuarifu Jane Jerotich.
Baadhi ya mashamba ya mahindi tuliyozuru katika maeneo tofauti ya kaunti hii ya Busia, taswira kote ni sawa. Mahindi yameanza kukauka na mengine yamesinyaa. Ukosefu wa mvua tangu mwishoni mwa mwezi Mei umeathiri kilimo hapa, na sasa wakulima na wenyeji wanahofia kiangazi kitakachofuatwa na njaa. Kwa kawaida, wakulima katika eneo hili huvuna mahindi yao ya msimu wa kwanza mwezi wa Agosti. Mito pia imeanza kukauka. Ni dhahiri kuwa mabadiliko ya anga yamechangia pakubwa, kama anavyotueleza Steven Juma ambaye ni mkulima katika eneo la Kakapel, Teso Kaskazini, huku akiliomba shirika la kutoa pembejeo kwa mikopo kwa wakulima la One Acre Fund kuwa na subira.
Imekuwa ngumu zaidi sababu kiangazi imechoma mahindi zaidi, na kwa hivyo sisi tunalima na wanaweka, hata tumekosa saizi na kwamba tutalipa wanaweka na nini, sababu mahindi yote imechomeka kule kwa shamba. Hivyo naye hata saizi hatuna kitu ya kukula. Hii mahindi tunategemea pia. Saa hii ukienda kwa soko utaambiwa korokoro ni shilingi 100 na hauna hiyo pesa, huwezi pata saizi. Sijajua na kwamba serikali itatusaidia namna gani, sababu ukienda saizi madukani pia chakula bei imeenda juu.
Njaa inakuja na hata saizi njaa iko. Tuna njaa na njaa inaendelea. Mahindi jua imeharibu. Mahindi imekuwa yellow kwa shamba licha wameweka mbolea, lakini mahindi imeharibika. Saizi mahindi gorogoro ni shilingi 85. Itabidi tununue kwa sababu sasa hatuna chochote cha kukula. Serikali ingetuonea huruma, ni kwa sababu mbolea nayo tumenunua bei kali na mahindi sasa imeharibika kwa mashamba. Tungependa serikali itusaidie kwa upande mwingine, ituondolee ushuru kwa bidhaa zingine ili tuweze tukanunua chakula.
Wanasema kuwa mwaka huu msimu wa mvua ulibadilika kutoka mwezi wa tatu hadi wa nne, hivyo basi kuharibu mipango yao.
Hapo nyuma nyuma tulikuwa tunapanda mwezi wa tatu, watu wanapanda. Lakini sasa huu mwaka mvua kamili ya wakulima kupanda ilirudi mwezi wa 4. Sasa ndio tumeona ni kama imebadilika.
Sisi hapa tuko na shida sana. Mahindi kwa soko hata nakimbishwa kwa ajili ya corona, lakini hata kununua naye pesa imeenda juu. Mahindi saa hii ni korokoro ni shilingi 120. Hata vile huyu ndugu yako alikuwa anasema 100, sio 100 ni 120, na kwa soko haipatikani. Sasa serikali kabisa, kama unajua kujua hata watu wa Teso pia, tafadhali tuokoe kwa njia hiyo, kwa maana tuna chochote ya kufanya katika hapa Teso, kwa maana cash crop hakuna Teso, kila kitu imeisha. Nimepanda mahindi lakini mahindi yote kwa shamba hakuna, imekauka.
Hata hivyo, mkurugenzi wa idara ya utabiri wa hali ya hewa kaunti ya Busia, Benjamin Bahati, amewakosoa wakulima wa Busia kwa kuchelewa kutayarisha mashamba na kupanda mahindi yao kwa muda ufaao.
Jambo la kwanza ni timing. Wale wakulima ambao walikuwa tayari wameweka mbegu yao chini by 18th of March, saa hiyo mahindi karibu inakuwa tayari, lakini yaonekana kwamba wakulima wetu wengi walipanda kuchelewa.
Kadhalika, Bahati amewasihi wakulima kupanda mimea inayostahimili kiangazi kama mihogo, mtama na mawele ili kukabiliana na ukosefu wa chakula.
Ni kwamba ningesihi wakulima wa Busia warudi kwa mimea kama mawele, wimbi na muhogo. Hiyo ina ile uwezo wa kustahimili mvua ikikosekana kushinda hii mimea mingine.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Busia.